Niliwahi kufanya biashara hapa hapa, niliuza nguo, Wakristo walinikopa mpaka nikafunga biashara. Alafu ajabu, unaona hiyo nguo anaivaa Jumapili, unajua inakuondolea mpaka uwepo kanisani. Sio wewe, wewe ukukopa, wewe ni mwaminifu na kujua. Nakumbuka kwenye mkesha wa 2022 nililia kwa machozi mengi nikiwa hapa madhabahuni. Nawaambia Mungu, nafanyaje? Wamenikopa zaidi ya mtaji wangu wote. Mungu akanambia wasamee ili moyo wako uwe na amani. Nikaandika meseji, nikamwambia ndugu, nimekusamee. Ilikuwa saa 5:40 natuma hiyo meseji. Unajua cha ajabu, mimi ndani yangu nilifikiri kwamba watasema mtumishi tutakulipa tu. Walifurahi vibaya mno. Hatujawahi kuona mtumishi kama wewe, ubarikiwe sana, umetusamee. Niliumia. Namuuliza Mungu, ndio umeniambia niwaambie, mimi nilitegemea pengine mshipa wa aibu utacheza. Watasema mtumishi walau hata hiki kidogo pokea. Lakini wote walisema tunakushukuru sana baba, wewe ni zaidi ya Mariamu wa Kalkuta. Wewe ni Msamaria mwema sana, Mama Teresa. Samaria mwema kabisa wa Kristo. Lakini wale wa huko nje wakikopa huwa wanalipa vizuri kabisa na wanakupa na bonus kwa sababu uliwakopesha. Ukiwa unamkopesha Mkristo, muulize swali hili akija kukopa, muulize, nikikukopesha urafiki wetu utaendelea au utaisha leo?